Aliyewahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2022, Rashida Wanjara na wenzake 13 wameiahidi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa hawatacheza kibao kata wala kutumia chupa na tango kwa kipindi kisichopungua miaka 2 na pia watabadilika tabia zao mbaya. Washtakiwa hao wakiwemo Masha Ngubi maarufu kama Masha Love wamefikia uamuzi huo baada ya jamhuri kuwasilisha maombi mahakamani hapo ya kuwataka washtakiwa hao waiahidi mahakama hiyo ya kuwa watabadilika na kuwa na tabia njema. Hata hivyo, washtakiwa hao wameachiwa kwa dhamana ya kuwa na wadhamini wawili waliosaini bondi ya shilingi milioni 5 na pia wametakiwa wawe na nidhamu na tabia njema katika jamii. Pia Hakimu Tarimo ambaye amesikiliza kesi hiyo amewataka washtakiwa hao kuto kufanya makosa yoyote ya kimaadili na watatakiwa kuripoti kwa mkuu wa upelelezi wa makosa jinai mara moja kwa mwezi. Pia amebainisha ya kwamba ikifika mwakani Juni, washtakiwa watatakiwa kuripoti kwa mkuu huyo mara moja kwa miezi 3 na kuwataka wawe mabalozi wazuri na waende wakabadilishe wengine katika jamii. Wakili wa serikali mwandamizi Janet Magoa amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Rita Tarimo ya kwamba wameleta maombi maalum ya washtakiwa 14 ambapo wanatakiwa waiahidi mahakama hiyo ya kwamba wataweza kuwa na tabia njema kwa muda usiopungua miaka 2. Pia amedai kuwa washtakiwa waiahidi mahakama hiyo ya kuwa hawatafanya kosa lolote la jinai ambalo linahusisha utu wa binadamu na pia mahakama hiyo inaweza kutoa amri yoyote itakayoona inafaa. Amedai kuwa maombi hayo yameungwa mkono na kiapo cha ACP Faustin Mafwele kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI, ambapo ameiomba mahakama ipokee maombi hayo ili washtakiwa waweze kuiahidi mahakama hiyo. Baada ya Magoha kuwasilisha maombi hayo, wakili wa wajibu maombi Ruben Semwanza ameieleza mahakama hiyo kuwa hawana pingamizi na maombi ya upande wa jamhuri. Amedai kuwa washtakiwa wamekaa mahabusu kwa muda tofauti tofauti, itosha kusema ni muda mrefu sana. Kwa hiyo anaiomba mahakama itoe masharti nafuu ili washtakiwa wawe huru. Kama kuna tija ya kuleta kiapo kinzani, basi watakiwasilisha. Naye wakili Abiati Steve ameiomba mahakama hiyo itoe adhabu ndogo kwa washtakiwa kwa sababu wana umri mdogo, wanategemewa na wazazi wao, hawawezi kufanya kazi kwa sababu wengine ni wanafunzi. Baada ya mawakili hao kuiomba mahakama, hakimu Tarimo alianza kuwauliza mshtakiwa mmoja baada ya mwingine kama wanakubaliana na ombi la upande wa jamhuri la kubadilika kimaadili kwa kuiahidi mahakama. Kila mmoja kwa nafasi yake aliahidi mahakama hiyo ya kuwa watakuwa mabalozi wazuri katika nchi yao, watakuwa waadilifu, watajirekebisha tabia zao na pia hawatarudia tena kufanya tabia mbaya. Washtakiwa baada ya kutoa ahadi zao mahakamani, hakimu Tarimo alirejea kwenye kiapo cha ACP Mafwele na kueleza kuwa kiapo hicho kinaeleza kuwa wanacheza kibao kata, kwa hiyo waache tabia hiyo. Hakimu Tarimo pia ameeleza kwamba waache kutumia chupa, tango na vitu vingine vinavyofanana kama hivyo, ambapo washtakiwa waliahidi mahakama hiyo ya kuwa wataacha mambo hayo. Mbali na Wanjara na Masha Love, washtakiwa wengine ni Rodie Webb, Hawa Antoni, Lydia Mlelwa, Malkia Hashim, Latifa Idi, Mariam Bakari, Hadija Saidi, Zenab Dada maarufu kama Jike Shupa, Mariam Idi, Nasra Kondo, Irene Johni na Joyce Matulanga. Hii ni Ayo TV kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mimi naitwa Mika Ndaba.